Tunakutana nazo kama asasi za kiraia hapa nchini. La kwanza lipo kwenye kuaminiana. Kama nilivyoeleza awali kuwa ili dhana ya ushirikiano iwe kweli ni nguzo ya maendeleo, ni lazima kuaminiana. Tunapenda kukuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa asasi hizi za kiraia zinafanya kazi kwa maslahi ya taifa na tena zinaunga mkono kwa dhati kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Tunaomba sasa tuaminiwe ili kazi zetu tunazofanya zilete tija zaidi. Changamoto ya pili ni ushiriki. Tunaipongeza sana serikali yetu kwa kudumisha dhana ya ushiriki wa makundi mbalimbali ya jamii katika michakato ya maendeleo. Aidha, tunapenda kuongeza jitihada za makusudi za kuboresha ushiriki wetu hasa katika masuala yanayotuhusu. Tunaamini ushiriki wa asasi za kiraia utaepusha madhara yanayoweza kusababishwa na sera, sheria na mikakati ya maendeleo isiyolenga mahitaji halisi ya wananchi. Tatu, uwazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa asasi zetu zinatekeleza sheria zote zikiwemo za kuchapisha kwenye vyombo vya habari fedha tunazopokea na malengo yake, kuwasilisha mikataba tunayoingia na wafadhili, kutoa taarifa za ukaguzi wa fedha na taarifa za utekelezaji wa miradi kwa msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kadhalika, bado kumekuwa na ugumu wa baadhi ya taasisi na mamlaka za serikali kutaka mashirika haya kuonyesha vibali vya kufanya kazi. Hii inapunguza uhuru wa asasi za kiraia kutekeleza wajibu wake na hivyo kubana fursa ya ushiriki wa wananchi katika kujiletea maendeleo. Pia inasababisha miradi kuchelewa au kushindwa kabisa kutekelezwa. Changamoto ya mwisho ni uwajibikaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukitambua kuwa sote tunajenga nyumba moja, ushirikiano ni dhana muhimu sana. Kadhalika, uzoefu unaonyesha kuwa kati ya nchi zote zinazofuata demokrasia, asasi za kiraia ni mdau muhimu wa maendeleo. Katika muktadha huo wa ushirikiano, tumekuwa tukijiuliza kimoyomoyo. La kwanza, je, serikali haioni kuna haja ya kutenga fungu la bajeti ili kutoa ruzuku kwa asasi za kiraia ili ziweze kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi, ikiwa ni pamoja na kushirikiana uzoefu katika masuala mbalimbali ya maendeleo? Pili, tumekuwa tukijiuliza hivyo, je, ni kwa nini serikali isitumie wataalamu kutoka katika asasi za kiraia kusaidia katika maeneo yenye mapungufu ili kuongeza uwajibikaji na ufanisi katika utoaji wa huduma za jamii? Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, naambiwa muda umekwisha. Naomba nimalizie mwisho kabisa. Tunakuomba kupitia kwako kuwa mshikamano na ushirikiano tunaopata kutoka serikalini uendelee, kwa kuwa unatuwezesha kutimiza wajibu wetu. Tunashukuru tena Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuja kujumuika nasi leo. Tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunaomba umwambie kuwa sisi wana AZAKI tunatambua kazi kubwa anayoifanya hasa katika kuleta nidhamu ya utekelezaji serikalini sambamba na mapambano dhidi ya rushwa. Tumalizie tu kwa ombi moja kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kukutana katika muktadha huu, sisi wana AZAKI tunaomba pale itakapokupendeza basi unaweza kutualika sisi kama sekta na kama kikosi kazi kuja kuwasilisha taarifa ya yale tutakayojadili hapa Dodoma wiki hii na kuzungumza yale ambayo tunayaona yanaweza kuendeleza ustawi wa sekta yetu, sambamba na kukupa uzoefu na yale tunayojifunza katika kazi mbalimbali tunazozifanya, hasa zile zinazowagusa wananchi.
Naitwa Laurent Sabuni. Mimi ni mratibu wa shirika la Initiative for Youth la Arusha. Ninaratibu mradi wa majukwaa ya vijana ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi, kijamii na Kiserikali, kijasiriamali. I mean, tunafanya shughuli za tunafanya na vijana katika mambo mbalimbali. Tumeshiriki hapa kuonyesha shughuli ambazo vijana wanazifanya kwenye majukwaa yao. Sisi tunafanya kule Arusha kwenye majukwaa matano ambayo kimsingi yanatokana na sera ya maendeleo ya vijana, ambayo kwenye sera ya maendeleo ya vijana kuna kitu kinaitwa mabaraza ya vijana ambacho kwa kweli kwa Tanzania yetu bado hakipo. Na fikiri kwa malengo ya kufanya majukwaa ya vijana jinsi yatakavyoendelea kufanya vizuri kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii, itapelekea huenda serikali kuamini kwamba vijana wakikutana pamoja wanaweza wakaleta nguvu mpya na pia wakaleta uchumi wa nchi, wakainua uchumi wa nchi. Hivyo huenda kufikiri kwamba lile wazo lililoko kwenye sera basi kulitungia sheria na hatimaye kuhuisha, kutengeneza mabaraza ya vijana kama ilivyo vile Zanzibar, ambako kule Zanzibar sisi ni nchi moja na tunatumia sera hiyo moja, lakini Zanzibar wana mabaraza ya vijana, huku bara sisi hatuna mabaraza ya vijana. Na kwa
Pengine kukosekana kwa haya mabaraza kwa sisi Tanzania bara kunapelekea changamoto gani ama shida gani kwa vijana?
actually fursa zile za vijana hawawezi kuziona kwa pamoja. Kwa sababu kila kijana wa Kitanzania sasa hivi anahangaika kivyake kufanya mambo yake kivyake, lakini vijana wangeungana wakawa timu kwenye baraza au kwenye jukwaa, wangeweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu mawazo yakichanganyika na vile vile production inakuwa kubwa kuliko wazo likiwa moja na mtu mmoja hawezi kufanya vikubwa vile. Lakini wakichanganya wawili watatu wanaweza wakafanya vitu vikubwa, na mtu mmoja na kikundi kimoja kikiendelea ni nchi imeendelea. Kwa hiyo tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, tukiunganisha majukwaa ya vijana tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko tunavyofanya sasa. Lakini wakihuisha akiwa ni baraza la vijana kama linavyotamkwa kwenye sera, litafanya vizuri zaidi kuliko linavyofanya sasa kwenye majukwaa. Kwa maana majukwaa hayaendi mbali, yanachukua kata moja na kata nyingine. Kwa hiyo serikali ikatupa mamlaka au ikatupa uhuru wa kuweka hilo baraza haswa, litakuwa ni kitu kikubwa ambacho wanaweza wakajenga mtandao mkubwa wa vijana, wakafanya mambo makubwa zaidi kuliko haya wanayoyafanya sasa hivi. Kama unavyoona shughuli ambazo wanazifanya hizi, zingeweza kuwa na mazingira mazuri zaidi ambayo yametengenezwa na serikali, yangeweza kuwa mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Oscar Kimaro, na mimi ni meneja kutoka shirika la maendeleo la Plan International. Sisi tunashiriki katika hii wiki ya asasi za kiraia hapa Dodoma, tukitambua kwamba mchango wa asasi za kiraia ni mkubwa katika maendeleo ya taifa, na kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema, ubia kwa ajili ya maendeleo au ubia kwa maendeleo. Na sisi Plan International tunaungana na wadau wengine kutoka katika asasi za kiraia katika kupaza sauti, lakini na kusema tunakaribisha zaidi mashirikiano, tunakaribisha zaidi ubia ili kuweza kusaidia kupata maendeleo kwa taifa letu. Tunafahamu kwamba serikali sasa hivi ina mikakati ya kipindi cha muda mrefu na kipindi cha muda mfupi, lakini tunafahamu kuna malengo ya maendeleo endelevu. Plan International kupitia kazi zake ambazo zimekuwa zikijikita zaidi katika ulinzi wa mtoto na utetezi wa haki nzima za wasichana na mabinti. Wiki hii pia tutakuwa na nafasi ya kuonesha mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya, juhudi mbalimbali ambazo tunazichukua kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa asasi za kiraia katika kuhakikisha kwamba tunafikisha sauti, lakini yale makundi ambayo katika jamii yanaachwa basi yanaweza kupata nafasi na haya kwenda kusikilizwa. Lakini katika banda letu wiki hii pia tutapata nafasi ya kuwakaribisha na kutoa elimu ya moja kwa moja. Tunafahamu kuna masuala yanayohusu hedhi salama kwa watoto wa kike ambao bado yameendelea kuwa changamoto kubwa katika maeneo mengi. Katika banda letu tutakuwa na fursa ya kuweza kuonesha hayo. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kutakuwa na mikutano mbalimbali itakayokuwa ikiendelea ya kisekta ambayo itakuwa inatoa mijadala mbalimbali, na sisi tutakuwa na nafasi ya kutoa mchango kutokana na uzoefu wetu ambao unatokana na ushirikiano ambao tumekuwa tukiufanya kwa kipindi kirefu kuanzia mwaka 1991 hapa nchini Tanzania, na tumejifunza mengi. Hii ni wakati sasa wa sisi kuweza kuonesha kile ambacho tunakifanya kinaleta tija namna gani katika maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.